Bwana asifiwe wapendwa. Na mimi niwakaribishe vile vile katika kipindi hiki. Ni kipindi cha baraka, ni kipindi kizuri, na somo tunalojifunza kwa wiki hii ni somo linalogusa maisha yetu. Kwa hiyo singependa liwe ni somo tu kama somo jingine. Sipendi liwe hubiri kama hubiri jingine. Ninapenda ulishushe liwe sehemu ya maisha yako, liongee na maisha yako, liongee na watu wa familia yako, liongee na mahali unapofanya kazi, liongee na jamii unayoishi kwayo. Kwa hiyo ninamsihi Roho Mtakatifu akusaidie unayesikiliza kipindi hiki, kiguse moyo, kiguse maisha, na tukimaliza kipindi hiki baada ya siku 8 hizi uondoke ukisema hakika Mungu amenena nami na nimepiga hatua mpya katika jina la Yesu Kristo. Lakini nikushukuru vile vile wewe ambaye umejiunga na kipindi hiki saa 12 asubuhi Marekani. Si muda mwepesi sana wa kuamka na kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu asubuhi. Lakini niwashukuru vile vile wale wote wanaosikiliza kipindi hiki mahali popote duniani katika jina la Yesu. Mungu akubariki kwa baraka zote za mwilini na zote za rohoni katika jina la Yesu. Kwa wale ambao tumekuwa pamoja jana, kipindi kile kimerekodiwa moja kwa moja, kiko kwenye YouTube, unaweza kukitafuta ukakipata, na nakushauri unaposikia kipindi cha leo tafuta kipindi cha jana, kwa sababu hii ni series, huu ni vipindi vinaendelea kwa mfuatano. Usikose cha jana na usikose mfuatano wote kwa siku hizi 8. Kipindi tunachojifunza ni kipindi cha toba na matengenezo. Jana tuliangalia kwa kirefu na nilisema nawapitisha kwenye chuo cha theolojia. Tujifunza maneno mazito ya Kiebrania na mazito ya Kiyunani yanaongea habari ya toba na dhambi. Na tuliangalia haya maneno, nipite tu kwa kifupi kama marudio, lakini kwa kifupi sana. Tuliangalia maana ya dhambi, maneno matatu yaliyotajwa katika Biblia, sio matatu, tuliangalia manne nafikiri jana, yanayotaja juu ya dhambi. Na neno la kwanza lilitaja juu ya kukosea alama, missing the mark, kukosea alama, to fall short, kupungukiwa na jambo fulani. Na tulitazama mfano rahisi wa Yusufu ambaye alitakiwa kuanguka kwenye dhambi ya uzinzi na yule mke wa Potifa, akasema siwezi kufanya jambo hili ili nimkose Mungu. Hilo ni jambo la msingi sana tulitazama jana. Anaishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu na hataki amkose Mungu, hataki a miss the mark, hataki a fall short katika hilo jambo, lakini alipenda kumtii Mungu. Alafu tukaangalia neno la pili lililokuwa na maana ya uasi. Tuliangalia maneno ya Kiebrania na ya Kiyunani kwa wakati mmoja, lakini uasi, mtu anayepingana kwa makusudi na mamlaka ya Mungu na neno la Mungu na maagizo ya Mungu, hiyo tuliita uasi. Na hii uasi ndio ilimpeleka Yesu Kristo pale msalabani. Isaya alisema hivyo, Isaya 53, kwamba Yesu alijeruhiwa, alipigwa kwa makosa yetu, kwa maovu yetu, kwa uasi wetu. Lakini tuliangalia jambo jingine, neno jingine lililosemwa kuhusu dhambi ni tabia ya mtu, mwenendo wa mtu, desturi ya mtu. Yaani ameshaishi kwenye dhambi mpaka sasa imekuwa ndio desturi yake. Haijalishi kama ameokoka, lakini ameokoka, lakini anaishi kwenye maisha fulani, labda ni mbea tu, ni muongo tu, ni mzushi tu, ni mchonganishi tu, na hiyo imekuwa ndio maisha yake, pattern ya maisha yake. Watu wanamtambulisha hivyo, huyo ni tapeli, huyo ni mwizi. Jana tulipita kwa kirefu na sitaki nirudi katika hilo. Na la mwisho tulioangalia juu ya dhambi ni yale maisha ya kutomheshimu Mungu. Maana yake unamdhalilisha Mungu, huishi maisha ya utauwa. Tulisema neno la godliness, utauwa, lakini ni mtu anaishi kinyume na godliness, kinyume na utauwa. Kwa hiyo dhambi katika haya maeneo matatu, na nilisema katika neno la Kiebrania na neno la Kiyunani yako maneno mengi zaidi, lakini hayo ndio tuliyatazama. Lakini tukaangalia maana ya toba na tuliangalia mikazo mitatu tu. Toba maana yake ya kwanza tuliyotazama ni kurudi, kugeuka, kurudi nyuma katika yale maisha ya kwanza ambayo alikuwa anampendeza Mungu, kujenga uhusiano wako upya. Kwa hiyo toba ni kurudi nyuma, sio kurudi nyuma, lakini nikisema kurudi nyuma maana yake unarudi katika ile njia ya kwanza, ni kurejea kwa Mungu, ni kugeuka kutoka dhambi na uchafu na kumrudia Mungu.
Hilo tulilitazama na mistari mingi jana na sitaki nilirudie tena. Lakini jambo la pili la toba ni kubadili msimamo. Change your mind, kubadili msimamo, kubadili nia yako, kubadili moyo wako. Kwa hiyo unabadili moyo, hiyo nia yako ifanywe upya, iwe transformed, ibadilishwe na kufanya upya. Na Biblia inasema sasa uzae matunda yanayoendana na ile toba uliyofanya. Na jambo la mwisho tulilotazama juu ya toba ni ile hali inayohusu hisia zako. Maana yake unasikitika, unajuta, unaumia, unaona aibu kwa mambo uliyofanya. Hayo tuliyapitia jana na sina haja ya kuyarudia kwa kirefu leo. Na kama nilivyosema, ukienda kwenye YouTube utapata mahubiri ya jana. Sasa leo hebu tuongee habari ya umuhimu wa kutengeneza na wengine. Umuhimu wa kutengeneza maisha yako na watu wengine. Unajua, katika desturi ya Kiafrika wapendwa, tuna maeneo mawili ambayo watu wanapenda kutengeneza maisha yao na watu wengine. Sehemu ya kwanza ni sehemu ya ugonjwa. Mtu ameugua, alikosana na mke wake, alikosana na mume wake, alikosana na ndugu, sasa amelazwa hospitalini, amefika katika hali ya kufa, labda yuko ICU, hali ni mbaya. Ndipo mtu anakuja kusema naomba tutengeneze, naomba turudiane. Nakumbuka siku moja nilikuwa nimekaa kwenye ofisi ya wachungaji katika hospitali moja na niko peke yangu, alafu ghafla mama mmoja amekuja mbio tu, mchungaji, mchungaji, nakuomba tuende kule ICU. Nikamwambia kuna nini? Akasema mume wangu anakaribia kufa, naomba tuende ukatupatanishe, naomba tafadhali tuende tukapata. Unajua amemwacha baba anakaribia kufa, anataka kupatana naye ili waanze kuishi sijui maisha mazuri. Lakini eneo la pili ambalo watu wanapenda kupatana ni eneo la kifo. Kuna makabila ambayo nimekwenda, mtu akifa katika jamii, basi wanasema kama kulikuwa na watu wote wamekosana, hawasalimiani, hawatembeleani, hawaishi vizuri, kifo kikishatokea basi wapatane. Swali la kujiuliza ni hili: ni watu wangapi ambao tunangoja waugue? Ni watu wangapi ambao tunangoja wafike ICU na anafikia sasa ile hali ya kufa ndio mpatane? Ni nani unamgoja? Ni mke wako? Ni mume wako? Ni ndugu yako? Ni yupi unayemgoja? Au kama ni hali ya kupatana katika kifo, ni nani unayemgoja afe tena? Sasa alishakufa wa kwanza, nani unayemgoja afe tena ili jamii ipatane, ili mke na mume wapatane, ili watoto kwa watoto wapatane? Hii ni hali ambayo inakatisha tamaa katika jamii kubwa ya Kiafrika. Usingoje mpaka wakati huo. Yesu anatufundisha katika neno lake maneno magumu kabisa, na napenda tukae katika maneno, lakini tutaangalia maneno mengine katika Mathayo mlango wa 5, Mathayo mlango wa 5 mstari wa 23 na wa 24. Yesu anasema maneno haya: basi ukileta sadaka yako madhabahuni, sikiliza kwa makini, basi ukileta sadaka yako madhabahuni, maana yake umekuja toka nyumbani mpaka umefika madhabahuni. Unajua madhabahuni ni ndani ya hekalu, madhabahuni. Halafu anasema huku ukikumbuka, umefika pale na sadaka yako, ukakumbuka kuwa ndugu yako ana neno juu yako, umekumbuka una sadaka, umekumbuka. Mstari wa 20 anasema uiache sadaka yako mbele ya madhabahu. Usiitoe madhabahuni, weka pale pembeni, weka pale chini, uiache. Halafu uende zako ukapatane kwanza na ndugu yako. Kwa hiyo iache sadaka, uende ukapatane kwanza, ukimaliza kupatana kisha urudi uje kutoa ile sadaka. Unaelewa kitu tunachosema? Yesu anaongea na watu ambao wanajua maana ya kwenda kanisani. Wanajua wakati ule haikuwa kanisani, lakini anajua watu wanaokwenda kuabudu hekaluni. Watu ambao wanajua kwamba tunatakiwa kutoa sadaka, tunatakiwa kumwabudu Mungu, ni desturi yetu. Halafu anaongea na hawa watu. Unajua hii haina tofauti na kizazi tulicho nacho, ya kwamba tunaweza kupeleka sadaka, tunaweza kutumika, tunaweza kufanya huduma mbalimbali, lakini ndani yetu bado kuna shida. Ndani yetu bado tumefungwa, tumejaa huzuni kwa sababu tumegombana na watu wengine. Tumejaa uasi, kukataa kutubu na kusamehe watu wengine. Tumejaa unafiki, tunainua hata mikono juu na kuabudu haleluya na kufunga macho mpaka machozi yanatoka wakati wa kuabudu, lakini ni unafiki tu. Tumejaa maisha ambayo tumevunja maagano na Mungu wetu, tumevunja maagano na watu wengine, Tumejaa maisha ya kudaiwa, tuna madeni mengi hata ya fedha na mali, tuna mahusiano mengi yaliyovunjika. Hapa neno la Mungu linasema kwamba ili uwe mwanafunzi wa Yesu, fanya kama Yesu Kristo anavyosema. Umefika mbele madhabahuni, una sadaka yako, umekumbuka kuna jambo la kufanya. Tutaongea hilo tena baadaye kidogo. Biblia inasemaje katika haya mambo ya kutengeneza, kuwa na amani na watu wengine? Anasema katika Warumi mlango wa 12, Warumi 12 mstari wa 18, anasema kama yamkini kwa upande wenu mkae katika amani, mkae katika amani na watu wote. Watu wote ina maana watu wote, mkae kwa amani, muishi kwa amani. Na hapa anasema mkae katika amani, maana yake ndani ya amani na watu wote. Kama hujatengeneza maisha yako na mtu ambaye umekosana naye, unamchukia, umemkwaza, huwezi kuwa na amani na watu wote. Na nataka nikwambie watu wote ina maana watu wote, hata wale ambao unawachukia, wale waliokutendea uovu, waliokutendea ubaya, waliokukwaza, waliokuibia, waliokudhulumu, waliokufanyia character assassination, wote ni wote. Waebrania mlango wa 12 mstari wa 14, Waebrania 12:14 sasa, tafuteni kwa bidii. Na napenda hili neno bidii, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Mungu anataka tuwe na amani na watu wote. Lakini anaposema bidii, ina maana hiki kitu hakiwezekani kwa nguvu zetu za kibinadamu. Unaweza kwenda kumwomba mtu msamaha akakutukana, akakufukuza, akakuaibisha, hataki msamaha wako, hataki mpatane, hamtaki mrudiane. Wale ambao mko kwenye mahusiano ya ndoa, umeachana na mke wako na mume wako, hataki tena kurudiana na wewe, hataki kukuona. Anasema tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Na hapa Yesu anatufundisha katika mistari niliyoisoma ya kwamba anapenda matengenezo, anapenda mahusiano ya pone kuliko mambo ya dini, kuliko mambo ya kujionyesha kwamba uko kanisani, uko kwenye huduma, ya kwamba unatoa sadaka nyingi, ya kwamba wewe uko mbele katika huduma fulani kwenye kanisa. Anataka kusema matengenezo ni muhimu. Ndio maana anasema katika maneno haya, kama unayo sadaka yako na umeileta pale madhabahuni ukakumbuka. Na hapa nisikilize, sio kwamba umekumbushwa, hapana, umekumbuka ya kwamba kuna mtu ana neno na mimi. Nisikilize, sio mtu, sio wewe una neno na mtu, wewe hujamkwaza huyo mtu kwa makusudi, lakini huyo mtu amekwazika kwa maneno yako, kwa tabia yako, kwa mwenendo wako, ana neno na wewe. Mchungaji, kuna Mkristo mshirika wako ana neno na wewe. Mzee wa kanisa, kuna mzee mwingine wa kanisa ana neno na wewe. Mwenendo wako unamkwaza, maneno yako yanamkwaza, ana neno na wewe, na alishakwambia unavyoenenda sibarikiwi, unavyoenenda unanikwaza, lakini wewe unaona no, I am okay. Mimi nashangaa huyu mtu anahangaika nini na mimi. Yesu Kristo anatufundisha, anasema hapana, kama huyo mtu anasema umemkwaza, sasa fanya haya mambo. Umekuja na sadaka yako, iache sadaka yako pale madhabahuni. Maanake usifanye kitu chochote cha kidini, usiabudu. Wewe ndio umepangwa kwenye praise and worship, anasema usiongoze siku hiyo. Wewe ndio umepangwa kuhubiri, usihubiri siku hiyo. Wewe ndio umepangwa sijui kufanya jambo gani katika kanisa, usifanye. Ndicho kitu Yesu anachosema. Anasema matengenezo ni muhimu kuliko hicho kitu unachokimbizana nacho kuonekana kwa mbele kwamba umekuja hapa kwenye huduma. Sasa Yesu anaongea na watu ambao walikuwa wanatoka maeneo mbalimbali kuja kuabudu Yerusalemu. Nataka unisikilize kwa makini. Hii ndio point nataka niweke hapa. Wanakuja kuabudu Yerusalemu. Wanatoka maeneo mbalimbali na sadaka zao. Wengine wamebeba njiwa, wengine wamebeba kondoo, wengine wamebeba mahindi, wengine wamebeba nafaka aina fulani. Wamechoka kubeba labda kwa punda. Nataka usikilize. Huyu mtu amechoka mpaka amefika pale. Sasa anafika, anakutana na neno la Yesu kwamba kama umekumbuka kuna mtu ambaye umekosana naye huko ulikotoka, huko ulikotoka. Nisikilize kwa makini, huko ulikotoka ni wapi? Leo nataka niwafundishe tena kitu kingine cha umbali wa watu waliokuwa wanakuja kuabudu Yerusalemu. Waliokuwa wanatoka Bethlehem ilikuwa ni karibu sana, ilikuwa kama kilomita 10 tu hivi, wanatembea masaa kama 3 hivi.
Kwa hiyo hapo palikuwa karibu kabisa. Lakini waliokuwa wanatoka Yeriko, ambako tunapafahamu ilikuwa kilomita 27, wanatembea siku nzima mpaka kufika pale. Waliokuwa wanatoka Nazareti, na kile kijiji cha Yesu nakijua, ilikuwa ni maili 90, kama kilomita 145. Walikuwa wanatembea siku 3 mpaka 5. Kama ulikuja kwa punda inaweza kama labda siku 3 mpaka 5. Waliokuwa wanatoka Kapernaum, ambayo ilikuwa mbali zaidi, kilomita kama 190 hivi, maili 120, walikuwa wanatembea siku 5 mpaka 7. Waliokuwa wanatoka kule Bethsaida kule, ambayo ilikuwa mbali zaidi, ilikuwa kilomita 177. Hii inakusaidia nini? Kujua hawa watu wanatembea siku 7 kufika Yerusalemu wakiwa wamebeba hicho kitu walichokibeba. Lakini kulikuwa na mbali zaidi kule Kaisaria Filipi, nao walikuwa wanakuja wanatembea kilomita 240, kilomita 240. Maana yake inachukua kama siku 10 kufika kule ambako Mungu nani wanatakiwa kutoa ile sadaka. Sasa mtu ametembea siku zote hizo, halafu anakutana na hili neno, kama umekumbuka kuna mtu uliyemkosea, rudi ukapatane naye kwanza. Maana yake kama nimetembea siku 10, nirudi nyumbani siku 10, nimtafute yule mtu katika hizo siku, nipatane naye, labda nichukue siku 5 tena, halafu nirudi tena nije tena mpaka Yerusalemu siku 10 nyingine. Manake mwezi mzima ndio ninafikia wakati wa kutoa ile sadaka yangu. Nataka uone jinsi ilivyokuwa serious hili jambo. Haikuwa tu jambo la kawaida. Na wewe mpendwa unanisikiliza, tunaposema habari ya kutengeneza, ina maana lazima ulipe gharama. Sikiliza kwa makini, lazima ulipe gharama ya kurudi kwa yule mtu ambaye una neno naye au ana neno na wewe. Haijalishi utatumia siku ngapi, fedha kiasi gani. Tunamshukuru Mungu siku hizi kuna mitandao ya simu, unaweza hata kumpigia mtu simu ukamuomba msamaha ukatengeneza naye. Lakini kama inawezekana, nenda kamuone huyo mtu, awe ndugu yako wa karibu, awe mume wako, awe mke wako, awe mtoto wako, awe bosi wa pale kazini, yoyote ambayo unasikia moyoni kuna jambo la kutengeneza naye. Na kusihi katika jina la Yesu, kwa semina hii ya wiki nzima ikusaidie kwenda kutengeneza. Na napoendelea sasa, hebu mfikirie huyo mtu ambaye unahitaji kwenda kutengeneza naye. Mfikirie tu ni nani? Una namba yake ya simu? Unajua nyumbani kwake? Unajua anakoishi? Fikiri juu ya kwenda kutengeneza naye. Yesu anasema ya kwamba matengenezo ni muhimu kuliko masuala ya dini, kuliko matendo ya dini. Kwa hiyo tumekuona kwenye matendo ya dini, haleluya, unafunga sawa, unahudumu sawa, unatoa sadaka sawa, lakini Yesu akikutazama anasema nina neno nawe. Mama, nina neno nawe. Baba, nina neno nawe. Nenda katengeneze na yule mtu ambaye ana neno nawe au wewe una neno naye. Sasa kwa nini Mungu anapenda tutengeneze? Nitasema mambo machache kwa dakika hizi zilizosalia. Jambo la kwanza, kwa sababu Mungu mwenyewe anapenda kutengeneza, na tunaona Mungu alitengeneza pamoja na sisi. Wakorinto wa pili mlango wa 5 mstari wa 18 na wa 19, Mungu aliyekuwa mtakatifu sana, sisi tuliokuwa wenye dhambi tumekosana na Mungu, ni maadui na Mungu, tumekwenda mbali na Mungu. Mungu kupitia Yesu Kristo anataka kutupatanisha na yeye. Wakorinto wa pili 5:18 anasema, lakini vitu vyote vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo. Gharama ilipita kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Mstari wa 19, yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao. Sikiliza anavyomalizia, naye ametia, amemimina, ameweka ndani yetu neno la upatanisho. Kwa hiyo amekupa nguvu kwa njia ya Roho Mtakatifu uende kwa yule ambaye ana neno nawe, au wewe una neno naye, kwenda kutengeneza. Mungu alitengeneza na sisi kupitia damu, na wewe nenda katengeneze yale mambo na huyo ndugu yako katika jina la Yesu. Jambo la pili, kwa nini Mungu anapenda tutengeneze? Ni kwa sababu dhambi tusipotengeneza inavunja uhusiano wetu na watu wengine, inaharibu uhusiano wetu na watu wengine, lakini kubwa, inatufanya watumwa.
Yaani unashindwa kutengeneza uhusiano na mtu mwingine, unafika mahali hutaki kuongea naye, hutaki kumtembelea, akipita hivi unapita hivi, hutaki, unafuta namba yake kwenye simu. Yaani wewe unakuwa mtumwa kwa sababu tu hutaki kutengeneza na huyo mtu mwingine. Adamu na Hawa walipofanya dhambi, unajua walianza kushindana kwa maneno. Kila mmoja anamlaumu mwenzake. Adamu anamlaumu mke wake. Juzi tu alisema huyu ni nyama katika nyama zangu, mfupa katika mfupa wangu. Leo kwa sababu ya uasi, dhambi imeingia katikati yao, wananyooshana kidole. Na Hawa alipokosa mtu akunyooshea kidole, ananyooshea nyoka. Esau na Yakobo, watoto pekee wa kiume waliozaliwa katika nyumba ya Isaka, kulipoingia shida ndani yao, tunaona huyu Esau, Yakobo alikimbia nyumbani akakaa utumwani miaka 20 na zaidi, kwa sababu tu ameshindwa kutengeneza na ndugu yake. Mimi nataka nikwambie, ukishindwa kutengeneza, wewe ndio unakuwa mtumwa zaidi, na sitaki uendelee kuwa na huo utumwa. Tengeneza katika jina la Yesu. Jambo la tatu, kwa nini Mungu anataka tutengeneze? Kwa sababu kutengeneza kunampendeza Mungu. Ndio ile tuliyosoma katika Mathayo mlango wa 5 mstari wa 23 na wa 24. Kumbe tukitengeneza Mungu anafurahia. Mungu anasema sasa ninaweza nikapokea hiyo sadaka yako. Ninaweza sasa nikakubariki kwa baraka zote za rohoni na zote za mwilini. Hiyo sadaka yako inakuwa na maana kwangu. Kwa hiyo jambo hili la tatu ni muhimu sana. Mungu anapokea sadaka yako. Nikuulize swali, hebu kama hicho ndio kingekuwa kipimo cha hukumu ya sadaka tunayotoa kanisani, sadaka ya fedha, sadaka ya utumishi, sadaka ya kusaidia majirani na wenye shida na wenye kusomesha watoto wa maskini, hiyo sadaka eti Mungu aikatae kwa sababu tu hujatengeneza na mtu mwingine. Uko tayari kwa ajili ya hilo? Sadaka yako iwe X, anasema no, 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 no. Unamaliza kuabudu anasema no, no, no. Na Mathayo mlango wa 7 anasema no kubwa zaidi. Sasa tulipokuwa tunatoa pepo, tulipokuwa tunatoa unabii, no, no, no. Anasema sikuwajua ninyi. Sio sikujui, sikuwajua. Maana yake sio kuanzia sasa, ni kuanzia zamani ukiwa unafanya hizo huduma, sikukujua. Jambo la nne, tusipokubali kutengeneza na watu wengine, maombi yetu hayapokelewi, maombi yetu hayasikiki. Mhubiri mmoja alisema ni kama maombi yanayokwenda yanagonga kwenye ceiling board, na mwingine akasema yanapofika kwa Mungu hasikii sauti, anasikia kitu kama Mungu hasikii. Yaani anajaribu kueleza kibinadamu. Katika kitabu cha Marko mlango wa 11 mstari wa 24 anasema, Marko 11:25, tuanzie hapo. Anasema nanyi kila msimamapo na kusali kanisani, sameheni mkijua mkiwa na neno juu ya mtu yoyote, ili Baba yenu wa mbinguni awasamehe ninyi makosa yenu. Maana yake usipotengeneza na unakuja hapo mbele za Mungu utasamehewa. Mstari wa 26, lakini kama ninyi hamsamehe, maana yake mmegoma, mnashindana na neno la Mungu, mnashindana na mpango wa Mungu, hamtaki ile kitu alichomimina ndani yenu cha kuleta upatanisho, mmekigoma. Anasema wala Baba yenu aliye mbinguni hatawasamehe ninyi makosa yenu. Inatisha kama nini. Jambo la tano, kwa nini Mungu anataka sisi tutengeneze na watu wengine? Katika kitabu cha Wakolosai mlango wa 3, Wakolosai 3 mstari wa 12 na kuendelea, kwa sababu anasema kusamehe kunaonyesha injili ya Kristo, kunaonyesha kitu ambacho Yesu alikifanya pale msalabani, tumekipokea kwa shukurani, tunasema amen kwa hicho, tunaishi kwacho, tunaishi kuonyesha reflection kwamba ni kweli Yesu alikufa kwa ajili yetu na tumepokea, na sisi tutaishi kama jinsi Yesu anavyopendezwa. Sikiliza maneno haya. Basi kwa kuwa mmekuwa wateule, napenda hilo, mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, ndivyo nilivyo. Jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu. Mstari wa 13, mkichukuliana. Mkichukuliana. Kuna watu ambao hata kuchukuliana nao ni ngumu. Anasema mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake. Maana yake unataka kumsamehe, lakini unasema hapana, huyu huyu huyu, mpaka machozi yanakutoka. Anasema kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo nanyi.
Mstari wa 14, zaidi ya hayo yote jivikeni upendo, ndio kifungo cha ukamilifu. Sababu ya sita, kwa nini Mungu anataka tutengeneze maisha na watu wengine? Kwa sababu anasema tunapoenda kutengeneza maisha na watu wengine, watu wanapoona tumependana, tumeishi pamoja, anasema watu watasema hakika hawa jamaa wameokoka, hakika hawa jamaa wanampenda Yesu. Nakumbuka maneno ya Yohana mlango wa 13, Yohana 13 mstari wa 35, anasema hivyo watu wote, sio wawili, watu wote watatambua kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Wapendwa, ninakusihi katika jina la Yesu, tunapomaliza kipindi hiki, ya kwamba nenda katengeneze na mtu mwenye neno na wewe, au kama wewe una neno na mtu mwingine, lazima ulipe gharama. Kubali kung'oa kiburi, ile kiburi na kuinua mabega juu, haniwezi, mimi ni bingwa, mimi. Achana nicho kitu, shusha kiburi, unyenyekevu. Ondoa woga kwamba watu watanidharau, watu wataniona mimi mnyonge. Hapana. Ondoa aibu kwamba nitaendaje kumwomba huyu mtu mnyonge, nitaendaje kumwomba mume wangu msamaha, watoto wangu, ndugu yangu, jirani, mchungaji, nitaendaje? Kuna aibu kweli, lakini nenda, achana na hiyo aibu. Achana na ile kufikiri kwamba hasira yangu haijashuka bado. Shusha hasira. Halafu kuna jambo la mwisho ambalo mtu anangoja eti mtu mwingine awe wa kwanza, yani akija kuniomba msamaha mimi nitakubali kusamehe. Hapana. Nakusihi katika jina la Yesu, ondoka katika hilo. Uchukue hatua ya kwanza kama neno lilivyosema. Umekumbuka mtu ana neno na wewe, na sasa niseme umekumbuka wewe una neno na mtu mwingine, acha sadaka yako, acha huduma yako, acha zile vitu unavyofanya vya upendo, nenda katengeneze kwanza. Na hapa leo tu muombe Mungu ya kwamba Mungu, kama kuna mtu yoyote ambaye nimemuumiza, kama kuna mtu yoyote ambaye nimemkwaza katika maisha yangu, kama kuna mahali ambapo nimeshindwa kabisa kuchukuliana tena na huyu mtu, leo Yesu Kristo naomba unisaidie ili kwa nguvu ya Roho wako Mtakatifu niinuke na kuanza upya tena katika jina la Yesu. Ninakusihi masomo hili la leo likuguse, uondoke, uende, na watu watakapoona umetengeneza. Nakumbuka hili nikwambie tu kwa mfano mdogo, ambapo nilikwenda katika nchi moja ambayo nilikwenda kufanya huduma, na nikakuta wachungaji wawili wa kanisa wamegombana kweli kweli, wamegombana na kanisa limegawanyika mara mbili. Na sasa ikawa vigumu nilipoongea nao katika kupatana, na walipopatana wakasema, lakini kanisa litajuaje? Nikamwambia, mnajua kuendesha pikipiki? Wakasema ndio. Nikamwambia, nawaambia mfanye hivi, hebu endesheni pikipiki mkiwa wawili, mchungaji mmoja aendeshe, mwingine akae nyuma, halafu zungukeni katika mji wenu, huo mji wenye kanisa, zungukeni tu, fanyeni hivyo kama mara tatu mara nne, na watu waone yule mchungaji aliyekuwa na hasira na mchungaji mwingine amempakiwa anazunguka. Nikamwambia mkishazunguka mara tatu mara nne, jioni ikifika, hii ilikuwa asubuhi, jioni ikifika yule mchungaji aliyekuwa amekaa nyuma akae mbele, halafu mzunguke tena kwa huo mji wenu namna hiyo, halafu Jumapili rudini kanisani. Unajua wamerudi kanisani, Wakristo akasema, mliwaona? Mliwaona? Sasa hivi wameshapatana, wanaendesha pikipiki pamoja. Kwa nini na sisi tuendelee kugombana? Kanisa likapona. Matengenezo huleta uponyaji hata katika familia, huleta uponyaji katika jamii, huleta uponyaji kazini, huleta uponyaji chuoni, shuleni, huleta uponyaji katika pale unapozunguka. Tengenezeni maisha yenu. Unataka kutengeneza maisha ya ndoa yako? Tengeneza wewe mke na mume, watoto wataingia ndani. Watoto kwa watoto tengenezeni, na jamii nyingine itaingia ndani. Vurugu kanisani, viongozi kwa viongozi, tengenezeni, kanisa litapona katika jina la Yesu. Kwa hiyo maombi yangu siku ya leo, chukua hatua ya kutengeneza. Ujue kwamba Yesu anapenda matengenezo kuliko yale matendo ya kidini unayoyafanya. Tutulie na kuomba. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Kila mmoja aombe tu kwa dakika hii moja, lile jambo linalokugusa katika moyo wako, hata kama utalia, utagaragara chini, kama unaendesha gari mahali popote, endelea kumwomba Bwana Yesu. Uko nyumbani, uko mahali popote, najua huu ni wakati wa asubuhi sana hapa Marekani. Hebu endelea Ng'ang'ana na Mungu kwa mahali popote, hebu lia na Mungu. Na tunapomaliza kipindi hiki, wewe usinyamaze, endelea na umuombe Mungu uchukue hatua mpya ya kutengeneza na kuanza mpya katika jina la Yesu. Mungu Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru sana kwa kipindi hiki ambacho umetupa, kipindi cha matengenezo, kipindi cha matengenezo, ya kwamba Bwana, matendo yetu ya kidini, matendo yetu ya huruma hayakutishi wewe, bali unataka matengenezo. Tutengeneze na wale watu ambao wana neno na sisi. Inawezekana tumejitetea vya kutosha, inawezekana tumesema sisi hatuna kosa, lakini Bwana unataka tutengeneze. Na sasa Bwana nakusihi kwa ajili ya kila mmoja anayesikiliza kipindi hiki, kwa kila mmoja anayesikiliza kipindi hiki, muinue upya Bwana, afanye matengenezo, kanisa lipone, familia zipone, jamii ipone, katika jina la Yesu Kristo. Baba, msaidie huyu mtu ajione kwamba ana makosa, ajione kwamba anawajibika, ajione kwamba anatakiwa kuinuka na kwenda kupatana na huyo mtu mwingine, na kwa Roho wako Mtakatifu usababishe matengenezo katika jina la Yesu Kristo. Tusaidie e Bwana kuanza upya kwa utukufu wa jina lako, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi nimeomba. Haleluya, amen. Na mpendwa unayesikiliza ujumbe huu, pokea baraka za Mungu katika jina la Yesu. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukuhurumia. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Na baraka hii naitoa kwako katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tuenende katika hiyo roho ya matengenezo kwa gharama yoyote, wakati wowote na mahali popote, katika jina la Yesu. Amen.
Amina. Amina.
Amen. Amen. Asante sana Evangelist Douglas Mmari.